Katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza juu ya jinsi ya kushinda vita ya madhabahu. Katika maisha yetu vita zipo katika viwango vitatu, au mapambano yako katika viwango vitatu. Kuna kiwango mwanzo kabisa ambacho kinakuhitaji wewe ushughulike mwilini, ambacho hiki kiliwakilishwa na lile panga la Yoshua. Kiwango cha pili ni kiwango cha wewe kupambana katika roho. Hiki ni kiwango kiliwakilishwa na fimbo ya Musa. Kiwango cha tatu ni kiwango cha wewe kupambana katika madhabahu, na kiwango hiki kinawakilishwa na madhabahu ya Yehova Nisi ambayo Musa alijenga, sawasawa na lile somo tulilolisoma ambalo liko kwenye matangazo yetu, ambayo ndio kichwa cha somo letu, kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 16. Kwa hiyo tunapokwenda kushughulika na vita ya madhabahu tunatumia kutamka. Ni kweli najua tumefundishwa wakati mwingine kuomba kimya, lakini tunapokwenda kwenye vita ni lazima kutamka, na tutaona tunatamka nini pale mbele. Jifunze kutumia matamshi, kwa sababu hata hawa wanaoshughulika na madhabahu za giza wanatamka, wanasema hili litokee, hili liwe hivi, hili liwe vile, wanasema. Kwa hiyo na wewe ili ufanikiwe lazima ujifunze kutumia kinywa chako kutamka. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jifunze kutumia neno la Mungu. Jifunze kutumia neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ya kuvunja vipande vipande madhabahu. Tamka neno. Maana yake ni kwamba usizungumze tu maneno yako binafsi. Zungumza neno la Mungu linasema hivi, Mungu anasema hivi. Tumia neno la Mungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 29, 23 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Kwa hiyo neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo. Usiende kushughulika na madhabahu kwa kutafuta maneno yako mwenyewe. Chambua maneno ya Mungu yatakayokusaidia. Na mimi hapa ndipo ninapompenda sana mzee wetu Martin Luther. Martin Luther anapofundisha mafundisho yale ya zamani kabisa ya kwanza, anasisitiza juu ya neno la Mungu liko juu ya kila kitu. Sola Scriptura. Tumia neno la Mungu. Najua kuna maneno mengi ya watumishi wa Mungu, kuna maneno mengi ya watu, lakini neno la Mungu lina nguvu sana. Tumia neno la Mungu. Na ndio maana hata katika maombi ninayosema, ninayofundisha, ukiyatazama kwa makini ni neno la Mungu. Nimechukua neno la Mungu wakati mwingine kama lilivyo na kuliweka ili kusaidie. Kwa hiyo unaposhughulika na madhabahu za giza ni muhimu kujifunza kutumia neno la Mungu. Jambo la tatu, jifunze kutumia maombi ya nguvu. Maombi ya nguvu. Unisikilize kidogo kwa makini katika dhana hii ya maombi ya nguvu. Katika Biblia kuna nguvu nyingi. Nguvu hizo ni upako unaoweza kusaidia katika vita. Maombi ya nguvu yakoje? Unasoma Biblia, unaangalia utendaji wa Mungu uliofanya kazi katika Biblia, halafu ule utendaji wa Mungu ndio tunauita nguvu. Ndio tunauita nguvu. Huu utendaji wa Mungu, kwa mfano, tumia maombi ya nguvu ya Pasaka kwa mfano. Ukisoma Pasaka unaona msalaba wa Yesu Kristo una nguvu. Kwa hiyo ile nguvu iliyofanya kazi katika msalaba ndio wewe unatumia. Kwa mfano, damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Ile nguvu iliyopo kwenye damu ya Yesu ndio unasema natumia nguvu ya damu ya Yesu Kristo kushughulikia jambo hili. Sasa ziko nguvu nyingi sana, nyingine zinafanana na hizi. Kwa mfano, hii ni nguvu ya Pasaka. Msalaba wa Yesu ni madhabahu. Damu ya Yesu inapiga kama damu zilizotolewa kwenye madhabahu za giza. Sadaka ya Yesu ni kama sadaka nyingine, lakini kuna nguvu nyingine za ziada. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu ukisoma katika Injili zote, unaona mtu kama Bikira Maria na Yosefu wanapoanza uhusiano wao wa unyumba, ghafla Bikira Maria anajikuta ni mjamzito.
Kwa sababu ujauzito ule ameambiwa na malaika Gabrieli. Yusufu anagundua mwenzie ni mjamzito, anataka kumwacha, lakini Mungu anamwambia usimwache, kwa sababu ujauzito huo unatoka kwangu mimi mwenyewe. Sasa ile ilikuwa ni nguvu ya Mungu iliyomsaidia Yosefu kuvumilia mazingira ambayo jamii nzima haiwezi kuvumilia. Unajua nyakati zile msichana anapata ujauzito, si kila mtu anataka kumwambia mwache huyo msichana, kwa sababu ujauzito si jambo la kujificha. Lakini Yosefu akavumilia. Huo uvumilivu ni ile nguvu iliyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ziko nguvu nyingi ndani ya Biblia ambazo zimetenda kazi nyingi tu. Tazama utendaji wa Mungu ulivyofanya. Kwa hiyo unaweza ukatumia nguvu mbalimbali. Wale ambao wamenunua kitabu cha maombi ya kimkakati wataona kuna maombi ya nguvu. Ziko nguvu nyingi mle ndani. Nilikuwa nafundisha kwa mfano nguvu ya Mtume Paulo aliposema, nalimsihi Bwana mara tatu aniondolee mwiba, lakini akasema neema yangu ya kutosha. Ule uwezo wa kubeba ule mwiba ulihitaji nguvu ya ziada. Lakini wewe una mwiba gani maishani mwako? Unaweza kumwambia Bwana, ile nguvu iliyomsaidia Paulo kubeba mwiba inisaidie na mimi kubeba jambo hili. Kwa hiyo ziko nyingi, ukisoma kwenye Biblia kuna nguvu nyingi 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 sana. Sasa mimi ninachokushauri, unapoenda kupigana na madhabahu lazima ujifunze kutumia nguvu. Hapa nimekupa tu mifano ya nguvu chache. Hii ni nguvu ya Pasaka. Kuna msalaba. Lakini unajua Yesu alishutumiwa. Kama Yesu alishutumiwa bado alishinda. Kwa nini na wewe usiombe nguvu ya Mungu ikusaidie ile nguvu iliyomwezesha Yesu kwenye kushutumiwa akaweza? Sasa unapozitafuta nguvu hizi, kuna nguvu za kipekee zinazoshughulika na madhabahu. Ndipo unazitumia nguvu zile. Kwa hiyo unatakiwa kujifunza haya maombi ya nguvu yakoje ili uzitumie hizo nguvu. Jambo la nne, jifunze kutumia nguvu za madhabahu kama silaha. Hii madhabahu hii ina nguvu. Na ili ujue nguvu za madhabahu hii lazima urudi ujifunze tabia za madhabahu. Na ndio maana tulipoanza nilianza kukufundisha tabia za madhabahu. Kwa hiyo kila tabia ya madhabahu tuliyojifunza kwenye somo hili ni nguvu ya madhabahu inayoweza kukusaidia wewe katika vita za madhabahu. Kwa mfano nilikwambia madhabahu zote, ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 13:1-3, madhabahu zote huwa zinaambiwa na zinahifadhi amri zilizopewa. Hiyo ni tabia moja ya madhabahu, na hiyo ni moja ya nguvu za madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukatumia nguvu hiyo ya madhabahu. Kwa mfano nilikwambia pia hizi madhabahu zote huku duniani zina malengo. Hakuna madhabahu ambayo haina malengo. Kwa mfano ukija kwenye madhabahu hii ilipowekwa wakfu hii, kuna mambo iliambiwa. Ni kwa vile tu sisi hatujaweka rekodi na kujua hii madhabahu iliambiwa nini. Lakini kuna vitu vingi. Moja, kwa mfano, imeambiwa katika madhabahu hii watakuja watu kubatiza watoto na watu wazima. Tunakuomba Mungu, wakija kubatizwa wapokee nguvu zako. Katika madhabahu hii kuna watu wataleta sadaka. Tunakuomba Mungu, wakija upokee sadaka zao. Katika madhabahu hii kuna watu watakuja kuomba, wakija kuomba Mungu sikia. Sasa haya ni mambo ambayo madhabahu imeambiwa. Kwa hiyo hiyo madhabahu imebeba hivyo vitu. Hivyo vitu vipo, hiyo nguvu iko hapo kwenye madhabahu. Wewe huoni, ukija hapa unakuja kuomba, lakini kuna watu walioweka wakfu hii madhabahu walishaiambia hii madhabahu, ukija wewe kuomba ukutane na hiyo nguvu hapa. Sasa unapoomba kwa kutumia nguvu za madhabahu, kwa mfano unaweza ukasimama na kusema, ninasimama kwa nguvu ya madhabahu ya Mungu wangu aliye hai, siko tayari kumwacha Yehova. Ile nguvu ya madhabahu iliyoko ndani yangu inanibeba, siwezi kuacha Yesu. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini nguvu kubwa sana. Kuna silaha nyingi unazoweza kutumia katika vita ya madhabahu. Katika sehemu hii nataka kuweka silaha moja zifuatazo. Moja, jenga madhabahu ya Yehova ili baraka zake zikujie. Samueli wa pili 6:11. Samueli wa pili 6:11. Silaha ya kwanza muhimu ambayo ningetamani ujifunze ni kumwinulia Bwana madhabahu. Hili ni jambo ambalo nimelisema na naomba nilirudie tena. Jifunze kumjengea Bwana madhabahu nyumbani kwako. Fanya nyumbani kwako pawe madhabahu ya Bwana. Fanya nyumbani kwako pawe madhabahu ya Bwana. Lakini pia jifunze kufanya shamba lako kuwa madhabahu ya Bwana.
Jifunze kufanya duka lako kuwa madhabahu ya Bwana. Ni silaha tosha. Ni silaha tosha. Niliwafundisha juzi hapa, nikawaambia hivi, kuna kiongozi mmoja wa serikali alipopewa tu nafasi kwenye ofisi, jambo la kwanza alitaka pajengwe msikiti. Walipomkatalia kujenga msikiti, akateua chumba kimoja akakiweka wakfu kwa ajili ya ibada zake. Kwa maneno mengine, akajenga madhabahu kule ndani. Ni mjanja, anajua siri ya kuiweka madhabahu kule ndani, madhabahu yake. Ni Wakristo wangapi ofisi zao ni madhabahu? Ni Wakristo wangapi mashamba yao ni madhabahu? Ni Wakristo wangapi magari yao ni madhabahu? Je, gari yako ni madhabahu? Unaweza kumwomba Mungu kwenye gari yako. Unaweza ukatumia muda wa kumwabudu Mungu. Na tena nafikiri siku hizi magari ya sasa ni mazuri sana kuwa madhabahu. Kwa sababu unaweza ukaweka wimbo wa kuabudu hapo, kaabudu, kasifu, kaabudu na kuomba humo ndani ya gari. Labda nikueleze jambo moja lililotokea pale katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31 na 32. Alafu nikueleze mbele zaidi kulikuwa na faida gani ya kujenga madhabahu kila mahali. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31 na 32, Biblia inasema hivi: Tera ambaye ni baba yake Ibrahimu akamtwaa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe na mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Sikiliza, Tera baba yake Abrahamu ndiye aliyetoka Uru ya Wakaldayo kwenda Kanaani, sio Abrahamu. Kwa sababu sisi mara nyingi tunafikiri aliyetoka Uru ya Wakaldayo ni Abrahamu. Abrahamu hakutoka Uru ya Wakaldayo. Ukitazama kwa ndani unagundua Mungu aliweka mzigo, aliweka wito kwa baba yake Abrahamu aende Kanaani, atoke Uru ya Wakaldayo. Lakini alipofika katika nchi ya mji wa Harani, wakakaa hapo na wakaishi hapo. Na Tera maono yake ya kwenda Kanaani yakaishia hapo. Na Biblia inasema akakaa hapo, akafa katika Harani. Alikaa miaka 205 bila ya kwenda Kanaani. Sasa unajua, unaweza Biblia isikwambie nini kilitokea hapa, lakini utakaposogea mbele kidogo kusoma habari za Abrahamu utajua nini kilitokea hapa. Kwa sababu hapa Tera hakujenga madhabahu yoyote ile. Inaonekana, Biblia haisemi, lakini inaonekana madhabahu za Harani zilimpiga Tera kumvuta asiweze kutimiza maono aliyokuwa nayo. Kwa hiyo aliishi Harani mpaka kufa. Sasa sura ya 12 Mungu anaamsha tena ule wito uliokuwa ndani ya baba yake Abrahamu kwenda tena kule Kanaani. Ndio unaona sura ya 12 mstari wa kwanza Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ndipo Abrahamu anatoka sasa, anakwenda tena. Sasa tunajifunza katika mstari ule wa 8 wa sura ya 12, tunajifunza jambo lifuatalo. Biblia inasema Abrahamu akapita kati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Kuna jambo kubwa sana hapo ulielewe, kwa nini Mungu anawataja, kwa nini Biblia inawataja Wakanaani walikaa. Ni kama anataka kukwambia usifikiri Abrahamu ameenda katika nchi ya Kanaani isiyokuwa na watu. Ameenda katika nchi ya Kanaani yenye watu, na sio tu watu, watu wenye miungu yao na imani zao. Ndio maana yake hapa kimsingi. Kwa Biblia inasema Abrahamu akaenda kule na Wakanaani waliokaa katika nchi hiyo. Lakini Bwana akamtokea Abrahamu, ule mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mara moja Bwana alipomtokea Abrahamu na kumwambia, uzao wako nitawapa nchi hii, akajenga madhabahu. Sasa baba yake hakujenga madhabahu, unajua.
Lakini Abrahamu anajenga madhabahu mara moja. Kwa nini? Kwa sababu kwa vyovyote Abrahamu alijua tulipigwa na madhabahu kule Harani, ndio maana hatukutimiza ule wito. Biblia inasema hivi tena, ule mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Beteli, akapiga hema yake. Alikuwa na Beteli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Unaona, anajenga madhabahu nyingine ya pili kule nako, kwa sababu anasema na hapa napo akainua madhabahu, kwa sababu anajua njia pekee itakayomsaidia ni hii madhabahu. Amejenga madhabahu Shekemu, amejenga madhabahu katika mji wa Beteli. Ukisoma sura ya 13 mstari wa 17 tena, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia, ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Hivi unaiona hii tabia ya Ibrahimu, eh? Amejenga madhabahu Shekemu, amejenga madhabahu Beteli, amejenga madhabahu Hebroni. Ni kama anajenga madhabahu kila mahali ambapo yeye anakwenda, anakutana. Na unajua wakati Abrahamu anafanya hivi, kitabu cha Kutoka hakipo. Yaani ni ufunuo tu Mungu anampa wa kujenga madhabahu kila mahali. Tunapokuja kukuta kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20, Mungu anapomwambia wana wa Israeli, hapo mtakaponijengea madhabahu na kuniwekea ukumbusho, nitakuja na kuwabariki. Unagundua Abrahamu alishajua muda mwingi kabisa wa kubarikiwa na madhabahu ya Bwana na kumjengea. Ndio maana nakusisitiza na wewe, shambani kwako pafanye mahali pa kumwabudu Mungu madhabahu. Dukani kwako pafanye mahali, kwa sababu najua moja ya maswali watu wamekuwa wakiuliza ni kwamba sasa najenga ngapi? Kwani Abrahamu umeona amejenga ngapi? Na hizi ni zetu tulizopata taarifa zake. Ni ngapi nyingine ambazo Biblia haituambii? Alijenga tu, alijenga tu, alijenga tu. Kila mahali akiona hapa pana eneo langu ili Mungu amenipa, anainua madhabahu. Akiona hapa pana Mungu amempa, anainua madhabahu. Ni ngapi? Ni nyingi tu. Biblia haituambii, ni nyingi tu. Hata Isaka alifanya hivyo hivyo. Hata Musa alifanya hivyo hivyo. Sasa sisi wa leo, ili tushinde vita ya madhabahu dhidi ya madhabahu za giza, msaada wetu sisi upo kwenye madhabahu ya Yehova. Jenga madhabahu ya Yehova, na ukishajenga madhabahu ya Yehova, kile kilichotokea sasa kwenye Samueli wa pili 6:11 kinashuka kwako, kwa sababu baraka ya Mungu inakuja. Kwa sababu kumbuka, madhabahu za giza hazikutaki wewe. Ndio maana nakushauri, hata kama unafanya kazi kwenye ofisi ya mtu, tengeneza madhabahu hapo hapo ikubebe. Amen. Kwa hiyo moja ya njia utakayoshinda vita ya kimadhabahu, inua madhabahu ya Mungu mahali ulipo. Nampenda mtu mmoja ameandika kitabu kinaitwa Building God's Altar at Your Marketplace. Kujenga madhabahu ya Bwana mahali pako pa kazi. Na sehemu nyingine pia kule ndani ameandika, anasema Building God's Altar Everywhere. Yaani yeye anasema kujenga madhabahu ya Bwana popote, kila mahali jenga madhabahu ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndio nguvu yako. Mwabudu Mungu popote. Mwabudu Mungu. Mwite Yehova. Katika vita ya madhabahu mwite Yehova. Na hii tuliona katika kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 35. Biblia inasema, ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Maana yake nini? Sanduku la agano lilipoinuliwa, yeye alichokifanya alimpigia kelele Yehova, Yehova, vita hii ni ya kwako, inuka. Kwa hiyo moja ya njia zitakazokusaidia wewe kushinda vita ya madhabahu ni kumwita Yehova, ni kumwambia inuka Yehova, pambana mwenyewe. Na mpaka juzi niliimba ule wimbo, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe. Hii ni kumwambia Bwana inuka. Na Bwana akiinuka, adui wa Bwana ni adui wako, atakupigania. Kwa hiyo pata nafasi ya kumwambia inuka Bwana. Silaha ya tatu Tumia mamlaka ya madhabahu ya Yehova kuambia madhabahu za giza iwashambulie wale wanaoabudu. Tumia mamlaka. Kumbuka wewe unatoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, hii tuliyopo hapa. Zimejazana huko madhabahu za giza. Ziambie madhabahu ya giza, mimi ni mtumishi wa madhabahu ya Yehova. Mimi nina ushirika na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninaabudu kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninatoa sadaka kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukuhani wangu upo katika Mungu aliye hai. Mimi ni mtoto wa Mungu. Ninasema na hizi madhabahu. Tuliona katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu kutoka kwenye madhabahu ya Yerusalemu alikwenda kuisemesha madhabahu ya Beteli, ile iliyotengenezwa kwa miungu. Alikwenda moja kwa moja. Na huyu mtu mimi alinifundisha kitu kikubwa sana. Anapofika pale anakuta shughuli nyingine zinaendelea. Shida yake haikuwa hizo shughuli, shida yake ilikuwa madhabahu. Maana yake hapa kimsingi anashughulika na madhabahu. Wafalme wa Kwanza 13:1-3, Biblia inasema hivi: na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Beteli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza vumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, "E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi na jina lake Yosia, na juu yako atachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako." Umeona huyo? Yeye anakwenda kukonfronti, anakwenda kuisemesha madhabahu. Kwa maneno mengine, isemeshe madhabahu kwa kutumia nguvu zako ulizonazo kutoka kwenye madhabahu ya Mungu wetu. Isemeshe. Of course usizanie kuisemesha tu ni jambo jepesi. Nilikueleza tangu mwanzo, tumia ulimi. Tangu mwanzo nilikwambia ulimi wako ni kalamu ya mwandishi, andika. Na unajua huyu amesemesha mambo machache hapa kwamba madhabahu wewe, makuhani wako watachinjwa, madhabahu wewe, mifupa itateketezwa. Wewe unataka kuisemesha nini madhabahu? Kaisemeshe madhabahu. Umefika sokoni, unajua kabisa kuna madhabahu za giza zinawasaidia hawa jamaa. Unaziambia, madhabahu sikia, mimi natoka kwenye madhabahu ya Yehova aliye juu. Hamruhusiwi kufanya uovu wenu wa kuzuia mali za watoto wa Mungu. Hamruhusiwi. Isemeshe madhabahu. Na unajua Mungu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu atakupa maneno ya kusema usipoangalia, kwa sababu unasema neno la Mungu linasema nina mamlaka ya kusemesha madhabahu, isemeshe. Ndio maana watu wengine wanatuona sisi tunaojua masuala ya kushughulika madhabahu kama tumechanganyikiwa. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunasemesha madhabahu mambo, alafu wanasema hawa jamaa wakiomba kidogo madhabahu, madhabahu. Kwa sababu madhabahu ziko nyingi na sisi tunajua zinasumbua watu, tunazisemesha. Usinyamaze, semesha. Nyumbani kwako semesha, ofisini kwako semesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zisemeshe, na unazisemesha ukijua wewe unatoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa mamlaka hiyo unazisemesha. Na ndio maana nimekwambia usinyamaze, tumia ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. 4, tangaza uadui kati yako na madhabahu za giza ili Yehova aadhibu miungu ya giza kama ambavyo Musa alifanya kwa Waamaleki. Ndipo tulianza nalo somo hili katika kitabu cha Kutoka sura ya 17. Hapa ni kutangaza uadui. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 17, kitabu cha Kutoka sura ya 17, lile somo tuliloanza nalo, unamuona Musa baada ya kujenga ile madhabahu na kuita jina lake Yehova Nisi, alisema kitu. Biblia inasema hivi, Musa, mstari wa 15 ukitoka 17, Musa akajenga madhabahu akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Tangaza uadui, sema Mungu anaweka uadui na wewe. Tangazia wewe madhabahu, Mungu ana uadui na wewe. Na inawezekana wewe unaijua hiyo madhabahu kabisa, isemeshe. Tengeneza uadui. Unajua Musa alipoweka uadui namna hii, alimwacha Mungu apambane. Tangaza uadui. Kumbuka nimesema hivi, hii ni vita. Usije ukafikiri unakwenda kucheza, unakwenda vitani. Kwa hiyo kwenye vita uadui ni jambo la kawaida sana. Tangaza uadui.
Na ukitangaza uadui ni kama ambavyo Musa alitangaza uadui. Kwa hiyo nenda tangaza uadui. Jambo la tano, tumia nguvu za madhabahu kutunga sheria na kutoa amri ya jinsi unavyotaka mambo yawe. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 13 hadi 15, madhabahu ya Yehova ilitoa amri na ikafuatwa. Nilipokuwa nawafundisha tabia za madhabahu, naliwaambia madhabahu ni jukwaa la kutolea amri, na nilifundisha kwa urefu sana ile somo. Inawezekana hukuwa unajua kwa nini nilikufundisha kwamba madhabahu ni jukwaa, lakini ukisimama katika madhabahu una mamlaka ya kuamuru. Na niliwaeleza njia mbalimbali ambazo tunaweza kujifunza mamlaka hii. Nikawaeleza jinsi ambavyo askofu akitaka kutoa ujumbe, akitaka kutoa salamu, anasimama madhabahuni anasema. Sasa askofu anayo madhabahu yake ya cathedral, mchungaji anayo madhabahu yake ya hapa, anasema wewe si umejenga madhabahu nyumbani, simama kwenye madhabahu sema. Unajua hakuna kitu kiguki cha muhimu sana kama kuwa na madhabahu mahali unaposemea. Mtu anayesema mtaani hafanani na anayesema madhabahuni. Anayesema madhabahuni anatunga sheria, anayesema mtaani anasema, anazungumza. Kwa hiyo tunga sheria. Kwa mfano, angalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 15. Biblia inasema, malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhabihu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, walikuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Kuna kitu cha kujifunza cha ajabu katika somo hili. Mungu ndio anataka kutoa hiyo amri, lakini Mungu hatamki kutoka kinywa chake, madhabahu ndio inatamka. Kwa maneno mengine, katika madhabahu kuna mamlaka. Kama hujapata madhabahu nyumbani, njoo piga magoti hapa, sema maneno. Sababu madhabahu, ukizungumza kwenye madhabahu unatunga sheria. Kwa hiyo tumia madhabahu kutunga sheria. Kuna kitu niwaeleze. Unafikiri kwa nini mara zote adui wa Israeli walipotaka kuwashinda waliwaondoa kwenye madhabahu? Jifunze. Nebukadreza kwanza, Waashami walipotaka kuwapiga Israeli waliwachukua wakawasambaza ili kuwaondoa kwenye madhabahu yao ile kuu ya Yerusalemu. Nebukadreza alipokuja aliwaondoa mara zote, hata Nero alipokuja aliwaondoa, hawaruhusu wakae pale. Walirudi 1948 kwa nguvu, kwa kurudishwa na Umoja wa Mataifa. Na ndio maana Mungu katika kitabu cha Amosi anasema hivi, wametawanyika ndio, lakini nitawarudisha na kuwapanda tena katika nchi yao, kwa sababu pale ndio kwenye madhabahu yao na pale ndio kwenye nguvu yao. Nje ya madhabahu huna nguvu. Na ndio maana nimesisitiza watoto wa Mungu sana, jitahidi saa zote madhabahuni, msaada wako uwe madhabahuni kwenye nyumba ya Bwana, uwe madhabahuni ofisini kwako, uwe madhabahuni kwenye gari yako, uwe madhabahuni shambani kwako, uwe madhabahuni nyumbani kwako. Uwe surrounded na madhabahu. Kwa hiyo moja njia ya ushindi wako, ukiwa kwenye madhabahu unatamka sasa, ninasema mimi ninaamuru. Na kwa sababu umesema katika madhabahu, kuna nguvu ya madhabahu inabeba hilo neno, inalipropel, inalipeleka mbele. Kwa hiyo tumia nguvu ya madhabahu. Jambo la sita, tumia nguvu za madhabahu ya Mungu mkuu kuamuru madhabahu za giza, kuadhibu makuhani wa madhabahu za giza. Tuliona hii katika sura ile katika Wafalme wa Kwanza 13:1-3. Tulisema hivi, madhabahu zote zinaundwa na vitu vitatu. Inaundwa na ibada, inaundwa na sadaka, inaundwa na makuhani. Sasa madhabahu za giza zina makuhani wake. Katika ile Wafalme wa Kwanza 13:1-3, mtumishi wa Mungu alitoka kwenye madhabahu ya Yehova Akaenda kusemesha madhabahu ile ya giza ya Beteli, akishughulika na makuhani, akasema makuhani wako watachinjwa hapa. Sasa hapa ninapofundisha kipengele hiki wanakuwa makini kidogo, na huwa ninataka watoto wa Mungu wawe makini kidogo, kwa sababu madhabahu za giza ukiziambia ziwachinje makuhani wa madhabahu hizo, uwe na uhakika makuhani watachinjwa, na watachinjwa na kitu kingine, watachinjwa na ile madhabahu itawachinja, kwa sababu nguvu iliyosema ni madhabahu kuu ya Mungu. Lakini kwa nini nasema lazima uwe makini kwenye hii? Hii ni silaha kali, kwa sababu hao makuhani wa madhabahu za giza unawafahamu ni kina nani? Kwa mfano, suppose mume wako ndiye mkuu wa ukoo, na wakati wa kutambikia yeye ndiye anayeongoza shughuli za tambiko, na wewe umesimama unasema ninachinja makuhani wa hii madhabahu. Umemchinja nani? Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo usizani nakwambia kitu kidogo. Unaweza ukawa mjane kwa sababu wewe mwenyewe umeua baba, kwa sababu baba ndiye kuhani wa hiyo madhabahu, na umeamuru madhabahu imchinje, na madhabahu imemuua kweli. Kwa hiyo hizi silaha unahitaji kuwa makini. Ninakufundisha, lakini kuna wakati nahitaji kabla hujatumia fanya, kuna kitu tunakiita kuchora ramani ya kiroho, spiritual mapping. Lazima kujifunza kwa makini sana. Je, hii madhabahu ya giza ni ikoje? Usikurupuke tu, kwa sababu hata madhabahu za kutambikia hizi, unajua maisha sisi hatuyajui. Unaweza ukafikiri ni vitu vidogo sana. Unaweza ukajikuta wewe umepiga alafu mambo yanakugeuka mwenyewe, unaanza kupata shida mwenyewe. Sasa sikutishi ili usitumie mamlaka yako, lakini tumia mamlaka yako kwa hekima. Unanisikia? Shughulikia madhabahu za giza kwa hekima. Mchungaji Amsore, ningeweza kuwaacha wakaanza kufanya, lakini itatusaidia nini kuua watu wakati tunatamani wawepo wabadilike labda siku moja? Ndio maana tunajaribu kukufundisha, alafu tunakuwekea pia, tunakwambia ni kweli unaweza kutumia silaha hii, lakini silaha hii ina upande mwingine unaweza kuleta shida. Haya maombi usifikiri ni mambo madogo sana. Ngoja nikushuhudie kitu kilichowahi kutokea cha kawaida tu. Nilihamia kwenye usharika fulani nikiwa mchungaji wa usharika. Kabla sijakuwa mchungaji wa usharika, usharika ulikuwa unaongozwa na mwinjilisti. Kule kwetu tulikuwa na watu wanaitwa wainjilisti viongozi. Mwinjilisti kiongozi ambaye aliruhusiwa kutoa huduma mbalimbali za kichungaji, anashirikisha chakula cha Bwana, anarudisha watu kundini, anabatiza, wanakuwa wanaruhusiwa, wanawekewa mikono ama wanapewa license kule kwetu. Sasa alikuwepo huyo mwinjilisti. Nilipofika mimi akanikabidhi usharika. Aliponikabidhi usharika, tukaanza kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Tukaingia kwenye nyumba moja ya mzee wa kanisa wa kike. Yule mzee wa kanisa wa kike tulipofika, akaanza kutueleza shida yake kwamba mumewe hataki kuja kanisani. Kwa nini? Basi tu hataki kuja kanisani. Sasa tulipotoka, mwinjilisti kiongozi ambaye ndiye sasa amenikaribisha, ananieleza, ananionyesha nyumba za washarika, akaniambia huyu mama ana msimamo mkali sana na Yesu. Nikamwambia kwa nini? Akasema huyu baba alikuwa na ng'ombe anatoa lita 30 za maziwa kwa siku. Unajua huyo sio ng'ombe wa kawaida jamani. Hizo ni lita tunazozisikia. Wapo lakini sio wengi kiasi hicho. Na hiyo ilikuwa mwaka ya 2000. Sema huyu baba yule alikuwa na yule ng'ombe. Lakini yule baba alipoanza kupata pesa kutoka kwenye zile ng'ombe, kwenye yale maziwa ya ng'ombe, akaanza kunywa pombe sana, akaanza kufanya uovu mwingi, akaacha kuja kanisani. Mama akaanza kuona kwamba huyu ng'ombe amekuwa kikwazo kwake kwa baraka hapo nyumbani. Akasema ng'ombe sio baraka tena. Akamwendea mwinjilisti. Akamwambia mwinjilisti, nataka uje uombe huyu ng'ombe afe. Unanisikia? Nakupa mfano wa ng'ombe, sijakupa bado mfano wa baba mwenyewe. Nakupa mfano wa ng'ombe kwanza.
Akamwambia mwinjilisti, ombea. Hii sio kitu, hiki tunashuhudiwa na mwinjilisti aliyefanya hiyo kitu. Mwinjilisti, nataka uombee huyu ng'ombe afe. Mwinjilisti akamwambia, mama, umeshawahi kufikiri unachotaka tukiombe? Anasema mimi najua tutakosa maziwa lita 30 kwa siku, lakini afe. Mwinjilisti akabembeleza sana yule mama wasiombee yule ng'ombe. Mama akasema, mimi ndiye ninayekwambia, ndiye ninayejua shida ninayopata kutoka kwenye maziwa ya ng'ombe huyu. Mwinjilisti akaenda kumtembelea yule mama. Alipofika akashika banda la ng'ombe, akamwambia, baba, mtumishi wako ng'ombe huyu hambariki, anamletea shida, tunaomba ng'ombe huyu afe. Alafu akaondoka. Asubuhi ng'ombe amekufa. Alipokufa asubuhi, mzee anakimbizana, analeta watu wa veterinary, wanapima, wanaangalia ng'ombe, wanasema ng'ombe alikuwa anatoa maziwa mengi sana huyu, kwa hiyo mliacha kumpa madini, wanatoa mawazo mengine ya mkumpa maji ya kunywa ya kutosha, wengine ya mkumpa nini, lakini ashakufa. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Nakupa mfano tu wa ng'ombe kabla sijafika kwa baba au mama. Wewe usije ukaropoka ropoka tu hivi hivi ukafikiri unaropoka vitu vyepesi. Kuna mamlaka kubwa sana unapoiropoka kwenye madhabahu. Kwa sababu yule ni kuhani wa madhabahu ya giza ndiyo, na anahukumiwa na madhabahu ile na atakufa kweli. Lakini kesho baadaye nani ameua? Kwa faida ya nani? Sasa hii silaha nimekupa, chukua silaha yako, weka mfukoni. Usianze kutumia ovyo ovyo. Kwani si watu wana bunduki humo? Si kuna watu wana bunduki jamani huko majumbani kwetu? Ulishaona wanatoka wanapiga watu bastora ovyo ovyo. Si bastora zao wanazo ndani, wanasubiri shida itokee. Sasa swali linapokuja ni kwamba lini sasa baba? Lini sasa tutumie hii? Sisi tunataka tutumie lini? Kuna kiwango kikifika ndio unaweza kutumia. Usitumie tumie ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa eh? Baba mchungaji, natoa hili angalizo kwa sababu tusije tukafiekana wenyewe kwa wenyewe humu ndani. Kwa sababu tunasubiri Mungu. Biblia inasema wema sisi unajua sisi kwenye zile Jumapili tuna Jumapili moja inasema wema wa Bwana wa kuvuta upate kufanya nini? Kutubu. Kwa hiyo tuendelee kuomba, kuna watu wanavutwa na wema wa Bwana watatubu. Tukianza kumchinja haraka atapata shida, hatatubu. Lakini kuna wakati sasa ukifika, no, tutashughulika na silaha hii. Silaha ya saba, tuma malaika walinzi wa madhabahu washughulike na adui zako. Katika Mwanzo 28:10 hadi 13 tunamuona Yakobo amelala katika madhabahu aliyoitengeneza babu yake, madhabahu ya Beteli. Alipolala, Biblia inasema anaona malaika wanapanda na kushuka. Ngoja nikwambie kitu cha kukwambia kwamba usizanie malaika wale walikuwepo tu pale. Madhabahu zote duniani zinalindwa. Zote zinalindwa. Ama zilindwe na malaika wa Mungu, ama zilindwe na malaika wa giza. Soma kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari wa 23 uone kitakachotokea hapa. Only kwa sababu Bwana ametamalaki, kuna kitu kinafanyika, hawawezi kutumia. Biblia inasema hivi, ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, yani litaona aibu. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima wa Sayuni na katika Yerusalemu na mbele ya wazee wake kwa utukufu. Bwana wa majeshi akitamalaki, Bwana wa majeshi akitawala, jua na mwezi na nyota na nguvu zote za mbinguni zitaona aibu. Haziwezi kushambuliwa, haziwezi kutumiwa na nguvu za giza zikushambulie, sababu umemwambia Bwana atamalaki. Vita ya madhabahu nilikwisha kuwaambia ni vita ya miungu, na Mungu mwenyewe anaipigana vita hiyo. Ni wewe tu jinsi ya kumwomba Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Jambo la tisa, amuru madhabahu yako iwapige adui zako kama ilivyokuwa kwa Gideoni alipopigana na Wamidiani. Naomba ukasome nyumbani kitabu cha Waamuzi sura ya 6 yote. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Wamidiani wana wakandamiza Waisraeli kiasi kwamba Waisraeli hata wakivuna mazao yao wanayaficha kwenye mashimo ili Wamidiani wasije wakawachukua. Na Waisraeli wenyewe wamejificha kwenye mapango, wanawaogopa Wamidiani.
Mungu akamtokea Gideoni. Akamtokea Gideoni. Gideoni alikuwa anapura ngano, anaifanya kwa haraka haraka sana ili kusudi Wamidiani wasije wakamwahi, akaifiche. Malaika wa Bwana akamtokea. Alipomtokea akamwambia, "E shujaa." Gideon akasema, mimi sio shujaa. Nitakuwaje mimi shujaa wakati sisi tunaonewa na Wamidiani? Yako wapi yale matendo makubwa tuliyokuwa tunayasikia Mungu aliyokuwa anafanya kwenye taifa la Israeli? Hayapo. Nitakuwaje mimi shujaa? Anaukataa hata ushujaa wake. Baada ya mazungumzo na yule malaika, Gideon akagundua ya kwamba hapa sizungumzi na mtu wa kawaida, nazungumza na ufunuo wa Mungu hapa. Ndipo akamwambia, kama imekupendeza, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ikikupendeza mimi nikutengenezee chakula ule. Kwa hiyo Gideon akamtengenezea yule bwana chakula. Na yule akakaa tu hapo. Alipomaliza kutengeneza, badala ya yule mtu kula chakula kwa mkono, anakula chakula kwa fimbo. Akachukua fimbo akainyoshea kwenye ile chakula, moto ukashuka pa, ukakila kile chakula, alafu yule mtu akatoweka kwenye uso wake. Gideon akaogopa, akasema, mama yangu, nimemuona Mungu, nitakufa. Akasikia sauti inamwambia, usiogope, hutakufa. Aliposikia vile kwamba Mungu amenitia moyo nisife, haraka sana Gideon akajenga madhabahu. Unajua kuna vitu vya ajabu sana hao wenzetu walikuwa wanavifanya, sisi hatuvifanyi. Kwa haraka alipoona vile akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Shalom. Kwa hiyo Yehova Shalom inatokea kwenye hiyo habari hapo. Akajenga Yehova Shalom. Akafikiri amemaliza. Usiku Mungu akamtokea tena akamwambia, ni kweli umejenga madhabahu ya Yehova Shalom, ni vyema, lakini nenda kwanza kabomoe madhabahu ya Baali ambayo baba yako ndiye kuhani anayeyatumikia hiyo Baali. Bomoa, alafu unijengee tena madhabahu. Kwa hiyo akaenda usiku na akaogopa sana, akasema mimi nitawezaje? Watu wote wanaamini wanaabudu Baali hapa, nikibomoa ile madhabahu si wataniumiza? Akamwambia nenda usiku. Kwa hiyo akaenda usiku akabomoa madhabahu ya Baali, akatoa sadaka yule ng'ombe, yule mnyama aliyekuwa amebaki, akamchinja, akamtoa sadaka, akajenga madhabahu ile, akaimarisha sasa madhabahu ya Yehova ni Yehova Shalom. Asubuhi kulipokucha, watu wanataka kumuua, baba yake akamtetea. Gideoni akaitwa Yerubaali. Sasa baada ya pale ndipo Gideoni anaondoka kwenda kupigana na Wamidiani akiwa tayari ana madhabahu ya Yehova Shalom. Unajua Gideoni, ile vita, wanaosoma vizuri habari hii, hakupigana ile vita Gideon. Ile vita ilijipigana yenyewe tu. Wamidiani walijipiga wenyewe, wakakimbia, wakauana, wakatimua mbio, wakamwacha Gideoni akashinda. Vita rahisi tu, kwa sababu Gideoni alifikiri vita ile ya kusanya askari wengi, akakusanya askari wengi, akaambiwa punguza, akapunguza, akapunguza mpaka wakabaki wachache, akasema sasa Mungu ni nini hii? Lakini vita ile inapigana na madhabahu ya Yehova Shalom. Ndio hiki ninachosema hivi, amuru madhabahu ulioitengeneza ikapigane kama madhabahu ilivyopigana, kwa sababu kilichopigana kipindi kile ni ile madhabahu, wala sio Gideon. Na Gideon wala asijisifu, ilipigana tofauti kabisa. Kasome we mwenyewe Waamuzi sura ya 6 utaona, kwa sababu hata walianza kusikia wenyewe kule sauti zinasema Gideon anaua, sijui mkate umedondoka, vitu vingi vinatokea pale, wakaogopa, wakatimua mbio, Gideon akashinda vita. Kwa maneno mengine ni kwamba uko wakati ukishajenga madhabahu na kusema, Baba, katika jina la Yesu ninalala mtumishi wako, nimekutengenezea madhabahu eneo hili. Sasa ninakuomba Mungu, madhabahu hii ikashughulike na wale wote wanaopambana nami katika jina la Yesu, walioko kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Roho Mtakatifu atakuongoza unavyoweza kusema, ukamaliza ukalala. Watapigwa watu usiku pasipo wewe mwenyewe kujua. In fact wewe unalala usingizi. Unajua mimi naelewa kwa nini Daudi anaposema yeye Mungu humpa mtumishi wake usingizi wa mtoto. Kwa sababu huhitaji kuhangaika, kwa sababu madhabahu inapigana yenyewe. Kwa nini wewe unakosa usingizi? Lala usingizi vizuri tu, kwa sababu nje mambo yanaenda. Ndio nguvu ya madhabahu. Na ndio kitu ambacho Ibilisi hataki Wakristo wakijue, kwa sababu anataka Wakristo wakose usingizi wapate pressure. No. Unaweza. Jambo la 10, mwite Yehova apige miungu inayoshikilia tasnia au utajiri. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, Mungu alipiga miungu yeye mwenyewe. Miungu inayoabudiwa kwenye madhabahu za Kimisri aliipiga yeye mwenyewe Mungu. Hii ni njia nyingine. Mwambie Yehova, piga miungu, kwa sababu kila madhabahu nyuma yake kuna miungu. Hakuna madhabahu bila miungu, kwa taarifa yako. Kila madhabahu nyuma yake kuna miungu. Kwa sababu hiyo ni lazima ujifunze kumwambia Mungu akapige miungu. Na tunayo mifano ya kibiblia mingi tu mahali ambapo Mungu mwenyewe alikwenda kupiga miungu. Mmojawapo ni huu katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12. Wale wanaokuja Morning Glory wanakumbuka nililizungumza hili. Mungu aliposema nini kitatokea? Mungu alisema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Ni Mungu ndio anafanya hukumu juu ya miungu ya Misri. Mwambie tu Yehova, Yehova, wewe uliyefanya hukumu juu ya miungu ya Misri, kuna miungu ya Kihindi hapa, kuna miungu ya Kichaga hapa, kuna miungu ya Kisambaa hapa, kuna miungu ya Kigogo hapa, kuna miungu ya sijui Kiarabu hapa. Inuka Mungu, piga miungu hiyo. Wakati umekaa kwenye madhabahu unamwabudu Mungu wako, unamwambia Baba, ninakuomba inuka, piga hii miungu. Anapiga, alafu wewe unalala. Unajua wana wa Israeli miungu ilipopigwa wao wamelala, na ilikuwa kitu cha ajabu sana. Wao wamelala, wenzao wanapigwa. Asubuhi kumekucha, wazaliwa wote wa kwanza wamekufa na miungu imepigwa. Of course miungu haionekani kwa macho kwa sababu mingine, of course wanyama ni aina ya miungu kwao, imepigwa, wamemaliza, wanawatoa, wanasema ondokeni, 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 nyinyi mnatufanya tufe. Wanaondoka kirahisi tu, wala hawakumwaga damu yoyote. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe amepiga miungu. Na nilikufundisha siku za mwanzo kwamba madhabahu, vita ya madhabahu ni vita ya miungu. Jambo la 15, tumia moto kutoka madhabahu ya mbinguni. Tumia moto kutoka madhabahu ya mbinguni. Madhabahu ya mbinguni ina moto. Ufunuo Yohana sura ya 8. Biblia inasema hivi, Ufunuo Yohana sura ya 8 mstari wa 5. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akajaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Huu moto wa madhabahu unajua hauko hapa Longuo. Huu moto wa madhabahu uko huko mbinguni. Kwa nini usiseme moto wa madhabahu iliyoko mbinguni unguza? Unajua kwenye Biblia kuna vitu ni kwa vile hatujavitumia. Kuna kwenye Kiingereza kuna neno linaloitwa operationalize. Hatuja operationalize. Tunavyo vikiwa kama logo zimeandikwa tu, lakini hatujavibadilisha vikaa katika kiwango cha rema inayoweza kutusaidia. Huu moto upo, na unaona huyu malaika anauchukua ule moto, anaurusha, unatengeneza uteketezo mkubwa kabisa. Kwa nini usiite? Na malaika huyo akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akatupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko. Amechukua moto kutoka kwenye madhabahu. Na of course najua kitabu cha Ufunuo wa Yohana kina mengi, na watu wanatofautiana sana kwenye tafsiri ya kitabu hiki. Wengine wanatafsiri kwa lugha ya picha, wengine wanatafsiri kwamba ndivyo halisi ilivyo, wengine wanatafsiri kwamba haya ni mambo ya wakati ule na ni lugha za mafumbo. Lakini mimi nataka niende nacho kilivyo, kwamba kuna madhabahu mbinguni, kuna moto, amechukua malaika, ametia kwenye chetezo, amerusha, tetemeko linatokea. Kwa nini wewe usifanye hivyo? Na unajua neno la Mungu linahitaji wewe uliseme, kwa sababu usiposema linabaki kama lilivyo. Tumia neno la Mungu, sema imenenwa, madhabahu ya mbinguni imetoa moto, na mimi natumia moto huo kuteketeza. Ita moto huu uangamize madhabahu za giza na shughuli zake. Sasa hizi ndio silaha za madhabahu. Kwenye kile kitabu cha madhabahu ziko nyingi nimezieleza, unaweza ukazifuatilia pale. Nataka tusogee tena hatua nyingine, kushughulika na madhabahu za giza. Zile ni silaha. Sasa tunataka tudili na madhabahu za giza. Tudili na madhabahu za giza, tushughulikie. Sababu tusipokwenda kwa spidi hii, muda wetu unatukimbia. Kushughulika na madhabahu za giza kunagusa mambo mengi. Katika sehemu hii napenda kuweka mambo makuu kama ifuatavyo. Moja, somo la muhimu linalotuongoza katika kufanya hivyo ni Yeremia 1:9 na 10. Hizi ni madhabahu. Wale wenye kitabu cha madhabahu watakaposoma sehemu hii watagundua nilipochambua maneno ya Kiebrania yanayoonyesha kwamba hizi ni madhabahu. Ndio maana unaona Yeremia anapewa neno hili. Katika somo hili Yeremia anaambiwa na Mungu ameweka uwezo ndani yake wa kushughulika na mataifa. Ili kufanyaje? Ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kujenga, alafu kupanda. Tunaposhughulika na madhabahu za giza, tunashughulika na hii kama Yeremia alivyopewa kazi ya kushughulika nazo. Nguvu za Mungu zilizokuwa ndani ya Yeremia ziko ndani yako pia, ili kufanya yale ambayo Mungu alimwambia Yeremia ayafanye. Wewe Mungu pia amekuwekea nguvu hiyo. In fact, nikueleze, mara nyingi nimewaambia watu ya kwamba unazo nguvu nyingi zaidi kuliko hata za Yeremia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unafanya kazi chini ya Agano Jipya. Yeremia alifanya kazi chini ya Agano la Kale, na Agano Jipya ni agano halisi. Yeremia alifanya kazi chini ya agano kivuli. Kwa hiyo mamlaka ya kinywa chako ina nguvu sana. Kwa hiyo unao uwezo wa kufanya yale ambayo Yeremia aliyafanya. Tofauti yako na Yeremia ni kuwa wewe unafanya yale aliyofanya yeye kwa kushughulika na madhabahu za giza. Hivyo ili kushughulika na madhabahu za giza, tutafanya mambo hayo. Moja, unaposhughulika na madhabahu za giza, ng'oa. Neno la Kiebrania linalotafsiriwa kama kung'oa linaitwa nath thash. Sasa wewe unaweza kuliona kwenye Kiswahili ng'oa. Na neno hili maana yake nini? Neno hili maana yake ni kuchanachana, kuteketeza, kukatakata, kuharibu, kung'oa mizizi yake, kukwapua na kuondoa mizizi yote. Mfano wa jambo hilo ni kama unavyoonekana katika masomo ya Biblia yafuatayo. Katika Zaburi ya 52:5, katika Mithali 29:28, katika Yeremia 12:14 na 15, katika Nyakati wa Pili 7:19 na 22. Hii ndiyo maana halisi. Naomba nirudi tena, naomba nirudi tena. Tunapokwenda katika kiwango cha kung'oa, nimekwambia tunaposhughulika na madhabahu za giza tunang'oa, na ameambiwa Yeremia kang'oe. Kung'oa ni nini? Ndio ninachokichambua hapa. Kung'oa kulingana na kitabu cha Yeremia maana yake ni kuchana chana, rarua rarua. Kwa hiyo unaposhughulika na madhabahu unasema katika jina la Yesu ninasimama kama Yeremia, ninang'oa, ninachana chana, ninararua, ninateketeza, ninakatakata, ninaharibu, ninang'oa kutoka kwenye mizizi yake, ninakwapua na kuondoa kabisa mizizi yake. Pia tunafuatilia mizizi. Tunapofuatilia mizizi tunagusa sehemu ambazo mizizi imejikita, imejishikiza kwenye udongo. Kwa mfano, mizizi inaweza kujishikiza kwenye ndoa, kwenye ukoo, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye urithi, kwenye siasa, kwenye mfumo, kwenye mila, desturi na kadhalika. Kwa hiyo tunapoanza kusema tunang'oa katika mizizi, sasa inategemea unashughulika na hizo madhabahu katika wazo, katika kiwango gani. Unaweza ukasema ninang'oa mizizi yake katika ndoa, ninang'oa mizizi yake katika ukoo, ninang'oa mizizi yake katika huduma, ninang'oa mizizi yake katika biashara, ninang'oa, ninang'oa. Tamka kung'oa. Jambo la pili, tunabomoa. Neno la Kiebrania linaloelezea suala la kubomoa linaitwa nauthats. Na hii neno hili maana yake nini? Kuangusha chini, kupiga, kuvunja, kutupa chini, kuharibu. Kwa hiyo unapoanza kubomoa madhabahu za giza, unaziangusha chini, unazipiga, unazivunja, unazitupa chini, unaharibu. Na hii unaizungumza kwa mdomo wako, inafanyika kwenye ulimwengu wa roho, zinabomoka. Kwa sababu kumbuka, nguvu iliyokuwa ndani ya Yeremia inakuwa ndani yako pia kufanya hivi. Sasa inawezekana siku nyingi sana wewe umeishia tu kusema nabomoa. Usiishie kubomoa. Ukibomoa, tamka kwamba unatupa chini. Tamka kwamba unaangusha. Tamka kwamba unapiga. Tamka kwamba unavunja. Tamka kwamba unaharibu. Na hilo ni neno kubomoa. Maana ya neno hili ni kama linavyoonekana katika masomo yafuatayo ya Biblia. Ukienda kusoma Biblia utakuta Zaburi 5:6 inatumia neno lile lile pale juu lililotumika la kubomoa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 7:2-9 unakutana na neno hilo hilo, jinsi lilivyotumika kule ndivyo linavyotakiwa kutumika. Kwa hiyo kama hulielewi kwenye Yeremia, pita huku utalielewa. Kumbukumbu la Torati 12:2 na 3, ukisoma huku utaelewa vizuri zaidi kwamba kumbe kubomoa kuko hivi. Kwa sababu kule unapata neno moja tu kubomoa. Utakaposoma huku neno hilo linatumika. Labda nikueleze kwa nini nakuletea maneno haya. Ni hivi, Hili neno hili unaloliona lipo hapo kwenye Yeremia limetumika maeneo mengine, na katika maeneo mengine mazingira yake lilikotumika lina maana pana. Kwa hiyo ukienda kusoma kule unazidi kupanua ufahamu wako kwamba kumbe neno hili limetumika hivi, ninaweza kulitumia hivi. Ndio maana unaniona nakuletea habari hizi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi 30 na Wafalme wa Pili 11:17. Inakupa ile maana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kubomoa madhabahu, jambo la msingi ni kukumbuka kuwa tunashughulika na ngome za madhabahu. Kumbuka shetani amejenga ngome katika sehemu kuu mbalimbali. Kimsingi ngome hizo ndio miundo mbinu ya madhabahu. Miundo mbinu hiyo inajumuisha mambo kama vile minara, mahali palipoinuka, majengo, sanamu, maeneo ya kuabudia. Ngoja nisifungue huo mlango, tuendelee na kitu kingine. Kwa hiyo tunapoanza kubomoa, tunabomoa minara, tunabomoa mahali palipoinuka, tunabomoa majengo, tunabomoa sanamu, tunabomoa maeneo. Sasa hatubomoi physically. Usije ukagombana. Ukakuta mwenyewe katengeneza mnara wake hapa, wewe unaenda kuchukua nyundo unapiga, unasema nimeambiwa nibomoe. Mimi sipo. Msituletee shida ya ugomvi. Unabomoa kwa kuisemesha, naibomoa. Of course ukipata neema, kama umepata nafasi una mamlaka. Na mfahamu mmoja alikuwa na mamlaka mahali fulani ulikuwa umewekwa. Aliubomoa physically, alafu akajenga msalaba. Alipata shida nyingi sana, lakini alifanikiwa kubomoa. Sasa ameondoka, sijui atarudisha. Na wanaweza wakaurudisha, lakini sijui, naamini hawataurudisha. Nenda ka Google obelisk. Jambo jingine ni kuharibu. Neno la Kiebrania lililotafsiriwa kuharibu linaitwa abad, aubad, aubad, aubad. Hili neno ni pana zaidi ya neno kuharibu. Kwa nini? Hili neno lina maana yake ni nini? Kuvunja, alafu hiyo kuharibu, kufanya uharibifu, kuua, kumaliza, kutoa hukumu, kufuta, kupotezea mbali na kufanya kushindwa. Kwa hiyo wewe unasoma tu hapa kwamba naharibu, lakini sio kuharibu tu. Unapoharibu unatamka maneno yafuatayo: ninavunja, ninaharibu sasa, ninafanya uharibifu, ninaua, ninamaliza kabisa, ninahukumu. Unaposhughulika na kudili na madhabahu, alivyoshughulika nayo Yeremia, ndivyo Yeremia alivyofanya hivi. Na Mungu amemwambia Yeremia kabisa, nimekuweka ili kwenda kufanya mambo haya. Unafuta, unapoteza mbali, unafanya hilo jambo lishindwe. Maana ya neno hili ni kama linavyotumika katika Hesabu 33:51 hadi 53. Neno hili linafanana hilo katika Agano Jipya la Kiyunani linaitwa kateskepo. Na maneno haya yasikupe shida sana. Kateskepo. Sitaki upate shida. Maana yake kuchimba, kuangusha chini, kuharibu. Neno hilo limetumika katika Matendo ya Mitume 15:16 na Warumi 11:2. Hilo neno linalofanana na hilo. Jambo la msingi hapa ni kuharibu. Haribu, tamka kuharibu, tamka kuharibu. Hivi ndivyo tunavyoshughulika nayo. Na kama unaweza, unaposhughulika na mambo haya, funga. Fanya maombi ya kufunga. Sema leo mimi nimefunga siri, niko shambani kwangu. Kila madhabahu za giza na dili nazo unatembea. Hii ndio mambo mimi nilifanya pale Mkata nilipokuwa nawaambia. Nimefika nikatembea na kusema fanya, na mengine mengi. Sasa nimekwambia ni mengi, huwezi kukwambia kila kitu. Kumbuka madhabahu ni sehemu ya msingi. Ni sehemu ya misingi. Madhabahu ndio misingi ya nguvu ya adui. Kwa hiyo kubomoa madhabahu kuna kuhakikishia ushindi dhidi ya maadui zako kwa kuibwa, kwa kuyabomoa. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika ya Kumbukumbu la Torati 7 na 5, 12 na ile wafanye nini? Wabomoe madhabahu, waangushe mawe yao, wateketeze kwa moto nguzo za sanamu zao. Tusome ile Kumbukumbu la Torati ili uelewe. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5. Usifikiri Mungu anapotuma wana wa Israeli kuambia wakabomoe hizo madhabahu na hizo nguzo Usifikiri Mungu alikuwa hajui anachokifanya. Biblia inasema hivi, lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa nini? Ukiacha madhabahu zao, umeacha nguvu zao. Ili kumaliza nguvu zao, bomoa madhabahu zao.